Watu wengi wana tafsiri mbaya juu ya maombi, wanafikiri maombi ni kubeg. Kama sababu ukisikia neno kuomba unawaza kwamba ulikuwa na shida ukamuomba mtu kitu. Kwa hiyo unawaza yasema sasa na Mungu pia unamuomba. Ngoja ni pause kidogo hapa niseme jambo. Na Mungu pia unamuomba, tena yuko ndani yako, unamuombaje? Kwa sababu anafikiri kuomba ni kwamba una shida, yaani kama vile unapoenda kumnyenyekea mtu, nisaidie Bwana, unaona hali yangu imetight, nione huruma. Wanafikiri na yenyewe maombi ya waamini yamekaa kwenye mlengo huo. Unaona? Eh? So we are thinking praying as begging. Lakini hata ukiangalia definition za neno prayer, whether unaangalia deesis au unaangalia proseuche, zote hazihusiani na kubeg. Hata moja hazihusiani na kubeg. Kwa hiyo prayer is not begging. Maombi ni Mungu anatenda ndani ya mwamini kuziachilia nguvu ulimwenguni zilete matokeo ya kiungu, kama ambao tumeangalia lengo la maombi kule. Baba yetu uliye mbinguni, angalia, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimize. Kwa tayari mistari michache tu, hiyo mistari michache tu inatuonyesha prayer is not begging, it's letting things happen in this realm by the power of God. Uzuri ni kwamba hizi nguvu za Mungu ziko wapi? Ziko wapi? Ndani ya mwamini. Kwa hiyo huwa nasemaga hivi, we are not praying because we are powerless. We are praying because we are powerful. And the act of not praying is a pure sabotage of power. Sasa kumbe maombi ni authoritative, it's not beggarly activity. Ina maana kama nataka mapenzi ya Mungu yatimie ulimwenguni, maombi ni namna ya kushirikiana na Mungu, fellowship with God to bring about his activities, his influence kwenye ulimwengu. How can that be ni kuombaomba wakati unasimama kwenye mamlaka ya Mungu kuleta mapenzi ya Mungu ulimwenguni? Ina maana kwenye realm of human influence, anayefanya kazi ni human, si ndio? Kuleta divine intervention. Because it's not begging, it's releasing.